Ndo kwenye research na nini mnaita main board, eh? Yaani ndo core, kila kitu kinaanzia kwenye network. Kwa nini? Network inaweza ikakusaidia vitu vingi vikaenda kwa urahisi au vikaenda kwa ugumu kutokana na network. Sasa how to network. Tayari umekuja umeanza degree yako ya whatever, una graduate, unawaza how nita network vipi, nitampataje sijui waziri, nitampataje sijui mkurugenzi wa taasisi gani, sijui mainjinia manani, whatever. How to network. Cha kwanza kabla ya hayo yote ni kubuild your personality. Nadhani kwenye baadhi ya masomo mnafundishwa kuhusu personality, kwa sababu unataka kuwa mfanyabiashara, unataka kuingia kwenye cheni ya kuajiriwa, unataka kuingia kwenye channel ya aina yoyote, lazima kwanza uvae ule uhalisia, uhusika, utengeneze personality yako iendane na kile ambacho unataka kufanya. Kingine ni discipline. Discipline actually ndio itaweza kusaidia unavyotaka kunetwork na mtu yoyote aweze kuona huyu mtu kuna potential au kuna kitu huyu mtu anakitafuta. Ile discipline yako, the way unavyoongea naye, the way unavyojipresent pale, kwa sababu let's say leo umekutana na mtu mpya hapa. Leo nimeona kuna watu alipokuwa anatoka mgeni rasmi alimfuata, nilipenda sana. Kuna dada kama wawili watatu niliona pale, alimfuata, "Please, tunaomba picha, tunaomba picha na wewe." Ile kile kitendo walichofanya sijui kama walifanya wanajua au just only, lakini ni kitu muhimu sana. Then baada ya kusema naomba picha na wewe, baada ya pale wakachukua na namba ya simu. Pengine inaweza ikapita hata miaka 2 au 3 hasiitumie, labda sijui wako first year au second year, wasiitumie. Anaweza akaja akaitumia mwaka wa pili baada ya kumaliza chuo au miezi 6 baadaye akaanza kuitumia. Sasa ngoja nitengeneze short story kuhusu hicho, uone jinsi powerful network inavyokuwa na umuhimu. Amepiga naye picha akachukua na namba. Nachukua practical mfano ambao kimetokea. Akachukua na namba, after 3 months akawa na issue, maybe akawa na idea kama hii au zaidi ya hii au inayofanana na hii, akapata mkanganyiko, akaenda labda kwa Madam CEO Brigita, akawa na mambo mengi, akamwambia, "Okay, send my email." Elisha akamwambia, "Niko Mwanza, nikirudi nitakunani." Akakumbuka that day kuna nani alikuja katibu wa wizara pale, ngoja nimpigie. Akamwambia, "Okay, come to my office." Akamsikiliza, akamwambia, akachukua namba, akamwambia, "Go and meet this person." Nampigia baba, anambia kuna somebody ABC anakuja hapo, msikilize, hana shida. What will happen ni kwamba kitendo cha wewe kuchukua ile namba pale ndio kimekusaidia siku ile process ya kitu ulichokuwa unafanya kiende kwa haraka. Namaanisha nini? Kwenye kila kitu unachofanya, whether ni business, hizi NGO au kutafuta ajira, kuna procedure lazima uzifuate. Naenda sijui for interview au utapita pale utafanya internship, baadaye watakurecommend, lakini once inafika ile time ambayo unataka sasa kukifanya, zile procedure lazima uzifuate. Sasa procedure zote zina na kitu tunaita bureaucracy. Lakini sasa ukiwa na network power yake, the same procedure ni cheti kinahitajika, umekipata ndani ya siku 2. Mamlaka husika umefuata procedure, lakini mamlaka husika zimetoa cheti. Ukija kwenye level ingine, labda ni license, Imetoka. Of course kwa siku hizi kwenye hivi vitu vidogo kama license nini, serikali imepiga hatua, serikali ya Mama Samia imepiga hatua kubwa, imefanya vitu vyote viko online, kwa hiyo mambo sio magumu. Lakini sasa zaidi ya hapo kuna vitu ambavyo vinakusaidia wewe kupata hizo kazi au kusmoothen kwenye hicho kitu ambacho unatakiwa kufanya. Sasa zile network za recommendation ndio zitakusaidia kuondoa ile bureaucracy. Sasa ili mtu awe na power ya kukurecommend wewe, bwana huyu anayekuja hapo au msikilize huyu ana shida, ndo tunarudi kule kule kwenye namna ulivyo personality yako ikoje, ndio itampa nguvu mtu kutoa recommendation, huyo mtu namfahamu, hakuna shida. Sasa na ile personality ndio inajengwa na discipline yako, the way ulivyo discipline yourself ndio inaweza ikampa mtu confidence ya kufanya. Kwa hiyo kingine ni hiyo why to network. Actually unaweza ukawa una kiburi network ya huyu, sijui nianze, samahani, naomba picha, sijui ya hizo biashara sitaki, kwanza kujipendekeza. Unaweza ukaamua, lakini sasa why? Kwa sababu una big picture ya kitu ambacho unataka kufanya, ndio maana unataka kujenga network, kwa sababu network tayari tumeshaona ni nini, ni tool yenye power ambayo inaweza ikakusaidia vitu vingi, ikakuondolea bureaucracy, ikakuondolea vitu vingi ambavyo perhaps usingeweza au ungefanya kwa muda mrefu ukaishia katikati hapo ukaona hii labda sio fungu langu. Kwa watu wanaoambia hii sio fungu langu, lakini kumbe ile endurance ya wewe kuendelea kuforce ungefikia. Ila sasa ukiwa na network ina save time, tutaiona kwenye advantage. Kwa hiyo sasa unajikuta kama una big picture ya chochote ambacho unataka kufanya, whether uwe professional, kwa sababu kwenye big picture unaweza ukaamua mimi na stick kwenye nachosomea, nakuja kukifanyia kazi, na unaweza ukawa pia successful, kwa sababu aim ni kupata pesa, kumkomboa mwanamke. Ukienda kwenye higher position, mkurugenzi wa taasisi, mkurugenzi wa kampuni kubwa, mkurugenzi wa hizi government parastatals, pia ni njia ya wewe kugain nini, earning, kuwa na kipato kikubwa. Sasa zile bahati mbaya ziko ni chache, kwa hiyo kwenye jamii ni 1% au 2% ndo anaingia kwenye zile, kwa sababu huwezi kukuta ukihesabu kwenye population mfano ya Tanzania tu, wakurugenzi labda wa TANESCO toka imeanza labda ni wakurugenzi labda kutokana na kutumbuana na nini, labda wakurugenzi mpaka sasa hivi labda ni 16 toka Tanzania, toka shirika limeanza. Sasa tuna population ya watu milioni 61, watu 16 tu ndo wameshapita pale kama wakurugenzi. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukawa wewe, lakini chance pia ni ndogo. Lakini vile vile pia ukiamua kustick kwenye ile profession yako na ukafoster kwamba mimi nita stay kwenye ile line, utafika pia, kwa sababu hizo chances zipo za wakurugenzi na ndo nyie, hakuna watu wapya, ni hao hao ambao mnasoma sasa hivi ndio kizazi cha baadaye. Kwa hiyo unaweza pia kwenye hiyo line through hivi hivi vitu ambavyo unasoma hapa vya network and discipline, ku personalize yourself, kwa sababu unajua unachofanya, vikakufikisha huko. Lakini vile vile pia kupitia malengo yako unaweza ukaamua mimi bwana, sawa. Mfano mimi nilikuwa sifaulu sana, nilikuwa pale chini ya kufaulu pale wa ma GPA makubwa kwa chini yake kidogo, sio kule kwenye kuning'iniza, pale kwa chini yake. Sasa ukiwa pale au chini, unaweza ukaona huku huwa wanataka sana mambo ya GPA kubwa kali, huku sitafika. Mimi hebu ngoja nipambane hapa kwenye ujasiriamali, ambapo hapa ndo tuko wengi na uwanja uko wazi kwa kila. Sasa kama mimi napambana na hapa, basi mimi ngoja nile tips hizi nyingi, nikiwa na treni zaidi nichukue vitu, kuna forum nyingine nichukue vitu, then nione mimi najiweka wapi. All through that Unaweza ukajikuta uta develop network, lakini hiyo network itakupeleka kwenye big picture ambao ulionayo kuhusu ujasiriamali ambao unataka kuja kufanya baadaye. Na the good thing, sio Madam Brigita kashaanzisha actually, labda na nyingine zipo, lakini kashaanzisha. Maana yake ni nini? Baada ya mwaka Elisha atakuwa ametengeneza candidate wa hivi mara mbili au tatu ya hii akidi ambayo iko hapa. Kwa hiyo tukiangalia output za network inaweza kusaidia through network, inaweza kusaidia kupata employment kabisa. Through network unapata employment, through network unaweza ukaanzisha biashara. Through network biashara yako inaweza ikaendelea, ukapata successful business through your network, kwa sababu inaongeza net, inaongeza nini sales your network. Okay. Also ndo inaweza ikakuza your wealth. Kwa hiyo network ina vitu kama hivyo. Of course ina advantage pia hizo, inaweza ikakusaidia kupata more than one business channel. Tukiangalia previous colleague aliyepita hapa, kuna vitu ameongea vya muhimu sana. Amekwambia alifanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki. Ukimuuliza muda labda ulikuwa limit katika biashara anayofanya hapo, kupitia kule nyuma alikopita, kuna some point, kuna network aliipata ambayo sasa hivi actually ameongea wale waliosoma nao. Kuna kitu kama mlisikia vizuri, kuna niliosoma nao, ile network niliitafuta. Manake ni nini? Network sio kitu ambalo ni la ajabu ambalo it is not a fictitious nini surface, ni real surface. Network ni huyu yule, au ndo network yako. Nyie hapa mko labda mwaka wa pili, wa tatu na mwisho. After a while kuna wengine wataingia kwenye ujasiriamali, kuna wengine wataingia kwenye biashara za wazazi wao, kuna wengine wataanza kujitafuta wenyewe, ina depend na background, na kuna wengine wataingia kwenye employment. Kinachotokea, ile personality uliojenga ukiwa hapa chuo na ile discipline watu wanavyoku appreciate, baada ya muda, imepita miaka 2 3, wameingia wale, aliingia kama akiingia makazini huko na time kama junior staff. Baada ya muda wale ma junior staff wanaingia katika supervision level. Supervision level wanakuwa na uwezo wa kuweka kufanya semi decision. Semi decision inamaanisha nini? Kwenye makampuni hata huku vyuo kuna vitu ambavyo labda vinahitajika kufanyika, vinahitaji maamuzi, vinahitaji ununuzi na kuuza, yani business. Naongelea kwa sababu tunaongelea business. At supervision level ana uwezo wa kufanya semi decision kwamba kuna makampuni naona yanafaa, one of them ni la kwako. Why? Kwa sababu mlisoma naye. Then watakofanya final decision ni wakubwa zake. Sasa mnavyoendelea kwenda, wale waliokuwa supervision level wanaingia kwenye managerial level. Sasa at managerial level ni level ambao wana make decision kwamba this company can do this, wafanye kazi, lakini lazima huo umepita zile procedure, sio kwamba fulani nilisoma naye alikuwa mimi nikiwa economy huko market mwaka mmoja tulikuwa wote tunakula arabi, sijui siku hizi mnaita bado arabi, nilipita zamani kidogo, bado mnaita arabi? Kama tumekuwa tunakula naye arabi, basi mimi na huyu na mudu, ngoja nimuingize. No, procedure lazima za yeye kuingia zitafuatwa. Sasa zile procedure zitapungua kama network yako ni nini, ni very strong. Kwa sasa kupitia hawa mlioko hapa wanafika mahali one of them wanakuwa sasa katika director level. At director level ndo unaweza kusema ni level ambayo sasa kama ni network yako, alafu ni very strong network, ni is a place where ambao biashara yako sasa naweza kusema ilikuwa, kwa sababu at director level kama ni taasisi kubwa kama hizi au nyingine zozote, You can make business kubwa at supervision na junior level, uta make business that in very hard way, lakini still bado ni kutokana na network yako. Kwa sasa ambacho mimi naweza kushare kuhusu hiyo network, hakuna kitu kipya zaidi ya wewe jinsi utakavyokuwa unaishi na watu wako, na pale unapopata chance ya kuhudhuria nani kama hizi forum kama hizi na forum nyingine zozote zile, you can mingle with many people, mnachukua contact na nini, perhaps hata unaweza usimtafute. Kikubwa unajua kwamba when I need nitamtafuta. Na hao delegates wengi wanaofika maeneo kama yale ni muhimu. Delegate mkubwa leo hii ukasema labda umpigie mfano engineer wa TANROADS, mhandisi samani, ta, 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 ta. Nakwambia ngoja nitakupigia, imeisha hiyo. Lakini mmekutana kwenye forum, ile forum aliipa time akawepo, kama labda huyo alikuja afanya open au whatever forum, ukaanza kumwelezea, "Ah, tulikuwa pale okay, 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 sawa, njoo." Through ile platform ya kuongea itakusaidia wewe kwenda pale kumwelezea kitu, hata kama hataweza kuhandle. Cha kwanza watu wanachoona, huyu mtu ana uthubutu, huyu mtu kuna kitu anataka. Watu wengi tusichukulie watu wote ni wakwamishaji. Wengine akishaona ile effort yako anakupush into direction ambayo anaona pengine wale watu wanaweza wakamsaidia. Kwa kupitia vile inakusaidia wewe ile forum ndio imekupa network A, B na C. Lakini vile vile pia unaweza ukawa employed, umeingia huko makazini, unavyoishi na watu vizuri, unarudi pale pale kwenye personality yako, discipline, unavyoishi na watu vizuri, ukatoka kule na reputation nzuri. Okay, ulivyotoka labda ulivyomaliza chuo kuajiriwa, lakini wakati ukiwa chuo ulipita field, kuna makampuni ulienda. Unavyoenda pale, siku hizi watu wanachoangalia sio tu kujua vitu vingi vya darasani. Vya darasani lazima uvijue, lakini kuvijua alafu kuwaogopesha wale wafanyakazi bado haijengi sense. Kinachojenga sense kwa makazini, unavijua alafu una implement. Yaani umefika pale umekuwa msaada. Maanake nini? Toka hawa trainee wamekuja, vitu vingi wamefanya, yaani umewasababisha wale wamerelax, yaani zile kazi zao wafanye, mna take over nyinyi. Ngoja niwape mfano mdogo tu. Shule ni lazima, sio akadanganya mtu akasema ambao hawajasoma wanaendelea kushinda aliyesoma. Ukiacha kusoma moto wake ndio mzito kushinda hata ambaye hajasoma. Tanzania zamani kulikuwa ni tunasema, yani kuna opportunity nyingi kwa sababu namba ya wasomi.